Mzee Makabichi kama anavyojulikana na wenyeji wa Bungoma anasimulia safari yake ya siasa,
Mimi kwa majina ninaitwa Mheshimiwa Jeremiah Kuloba Makabichi, na Makabichi hilo nilipewa na wale wapinzani wangu wa kisiasa kama jina la kudunisha kuwa mtu wa hali ya chini huyu wa Makabichi.
huku akieleza changamoto alizopitia hapo awali.
Kampeni yangu ilikuwa na changamoto. Kabla niende kuwakilisha makaratasi yangu kwa IEBC, nilikuwa nimeshikwa kwa sababu ya zile gharama nilizokuwa nimepigwa wakati ule nikipeleka hiyo kesi kotini.
Aidha, Kuloba anadokeza kuwa alipitia wakati mgumu kufanya kampeni huku akisimulia jinsi alivyowafikia wenyeji kwa kuomba kura.
Nilikuwa naingia saa 12 katika nyumba za watu, nikawa na mfadhili akawa akinitengenezea cards ndogo ndogo, nikawa nikigongea watu asubuhi saa 12 kabla waingie makazini, na wagongea na waomba mnisaidie kura yenu.
Kuloba licha ya kuwania nafasi ya uwakilishi wadi mara nne na kukosa kuwa mshindi, hakukata tamaa. Aliendelea kupigania nafasi hiyo hadi pindi alipoibuka mshindi na kupata kura 2506 akifuatwa na mpinzani wake Ayub Kasim aliyejizolea kura 200,139.
Kafika mwaka wa 2007 wanasoko wakaniambia nijaribu kuingia katika siasa kwa sababu wale watu waliokuwa huko walikuwa hawawatetei hawa watu wa chini. Sikufaulu, nikapoteza. Niliingia na chama kinaitwa ODM Kenya, kile cha Kalonzo Musyoka, na nikapoteza, nikakubali, sikuenda mahakamani. Ukaja mwaka wa 2013 nikasukumwa tena niingie. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na huo msukumo, nikasema nilijaribu, nikaingia tena, nikaja nikapoteza na kura 57 katika chama cha TNA, na wakati huo pia sikuweza tena kwenda kukata rufaa eti nimepoteza nafasi hiyo.
Hata hivyo, familia yake na wafanyabiashara wenzake walimuunga mkono huku wakiwa na afueni ya kupata usaidizi haswa katika soko hilo ambalo limekumbwa na changamoto nyingi.
Hii ni mara ya nne mzee aking'ang'ana kwa ajili ya kuwa MCA Township.
Angalau yeye kama ameingia hapo ataweza kutuchimbia maji. Maji ikikuwa kwa soko hapo hivyo, at least kutakuwa na hiyo hygiene. Wamama wa samaki hawana hata mahali pa kutengenezea samaki yao, unapata wanatengeneza tu samaki hivyo hivyo tu, uchafu iko mingi. Lakini kama angalau kiongozi tumepata wetu, at least atasikiliza maono yetu na ataweza kufanya vile vitu tunataka.
Tumeumia sana watu wa soko kubwa. Sasa tuliamua wamama na wapapa tumchague Makabichi ili anaweza kuokoa maisha yetu, sababu anajua vile tumeteseka pamoja na yetu tunanyeshewa na mvua.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.